Kwa muda sasa mvutano mkali umeshuhudiwa katika chuo kikuu cha Nairobi. Uongozi wa chuo hicho haswa unaohusisha makamu chansela umetofautiana na waadhiri pamoja na wafanyikazi wa chuo hicho wanaokashifu mabadiliko hayo kama ya kibeberu.
The council and the vice chancellor and their agents do not want to follow the law. Nobody is above the law in this country. Everyone should be under the law because it's the law that equalizes our actions in this country.
Cha mno ni kuwa licha ya UASU kuwasilisha kesi mahakamani na kufaulu kupata amri ya kusitisha mabadiliko hayo, uongozi hapa umeendelea na mageuzi na kukiuka amri za mahakama.
Any kind of reform agenda anticipated, ongoing, is actually going against conservatory orders that were issued on 21st of July.
Aidha, wanafunzi wanaeleza kuwa taarifa kutoka chuo hiki ni finyu na kuwa sasa wengi wao hawafahamu hatua zitakazofuata kutokana na mabadiliko ya chuo kikuu cha Nairobi.
We had the School of Journalism and Mass Communication, we had the School of Gender Anthropology, and then we had the School of International Relations. These five schools are now reduced to two faculties, which is Faculty of Arts and Faculty of Social Sciences.
But now students are feeling like, where does my course fall in? How does this affect which office I go to? How does this affect my studies as a student? It's utter confusion, it's utter chaos.
Uongozi unapania kuondoa msururu wa nyadhifa, kupunguza vitengo vya masomo na kuongeza karo ili kukabiliana na wimbi la madeni linalokumba chuo hicho. Uamuzi ambao unapingwa vikali na wanafunzi na muungano wa wafanyikazi wa vyuo vikuu nchini. Elphas Lagat, runinga ya Citizen, Nairobi.